Bado Marekani na duniani kwa ujumla, stori kubwa ni moto wa nyika, wildfire, ambao unawaka huko Los Angeles, ambao umesababisha maafa makubwa, kuteketeza majengo, nyumba, watu wamehama katika makazi yao. Inazidi kuwa stori kubwa sana kwa sasa. Kuna engo tofauti tofauti za story, na hii hapa ni mojawapo, ambapo huyu hapa ni mwinjilisti anaitwa Whitney Lynn, ambaye yeye huwa anahubiri na vile vile ni mwimbaji, muigizaji, mtabiri, nabii. Alitabiri sasa katika mahubiri yake ya barabarani, kama ambavyo watu tunakutana na hapa hapa Tanzania, kutana na wahubiri wainjilisti wakihubiri barabarani pale, na spika yake na mic yake akitoa neno. Sasa yeye pia Whitney alifanya hivi na akatabiri kwamba hili linaloendelea sasa hivi la moto ama janga hili lingetokea, na alitabiri hili wakati akihubiri tarehe 3 Januari, kwa sababu hii moto ulianza tarehe 7. Kwa hiyo siku 4 baada ya unabii wake kweli janga limetokea. Sasa video moja ambayo hii hapa alisema hivi: Los Angeles, kuna ghadhabu inakuja katika mji huu, na ninaitamka kwa kinabii kama onyo. Mnafikiria haya yote ya uasherati, dhambi hizi zote hazionekani? Mnafikiria kulewa, kuvuta bangi, ngono kabla ya ndoa, ushoga, kubadilisha jinsia, yote haya mnafikiria Mungu hayaoni? Mungu anasema haya ni machukizo na dhambi za ulimwengu. Hututenganisha na Mungu mtakatifu, kwa sababu mshahara wa dhambi ni kifo, moto wa milele. Lakini Yesu alikuja kuwapa uzima, uzima tele. Yesu alikuja kufa msalabani, kifo cha kikatili kwa ajili yako na mimi, ili upate msamaha wa dhambi zako. Na baada ya siku 3 alifufuka tena, yuko hai na ataishi milele. Kwa hiyo lazima uweke imani yako kwa Yesu Kristo, yule wa pekee ambaye kufa msalabani. Sasa hebu msikilize akisema utabiri wake huu.
Los Angeles, there is a wrath coming to this city, and I prophetically speak it out loud as a warning. You think all this debauchery, all this sin is going unnoticed? You think getting drunk, smoking weed, sex before marriage, homosexuality, transgender, all of that, you think that God doesn't see it? God says it's an abomination. And the sins of the world separate us from a holy God, because the wages of sin is death, hell, forever. But Jesus came to give you life and life abundantly. Jesus came to die on a cross, a brutal death for you and me, so you could be forgiven of your sins. And 3 days later, he rose again. He's alive and alive forevermore. So you must put your faith in Jesus Christ, the only one that
Sasa ameweka hii video kwenye Instagram alafu akaandika caption: Bwana alinituma Los Angeles na Santa Monica mnamo Januari 3 ili kuhubiri mitaani na kufundisha wanawake kuhusu uinjilisti wa wazi. Nilitoa neno hili la kinabii kwenye Hollywood Boulevard nikiwaongezea rejeleo la Sodoma na Gomora na jinsi Bwana alivyouharibu mji huo kwa moto kwa sababu hawakutubu maovu yao. Pia nilitoa neno la kinabii kwamba ghadhabu ilikuwa inakuja kwa LA ni kuwa kwenye ndege mnamo Januari 3 ambalo nitalichapisha baadaye. Sikuwahi kufikiria kwamba katika muda wa siku chache tu mji huu ungekumbwa na uharibifu kupitia moto kama nilivyotabiri. Ninaomba kwa ajili ya LA na naamini kwamba ufufuo mkuu na kumwagwa kwa Roho wa Yesu vitashuka. Video nyingine ambayo amesema pia hapo ni hii hapa, ambayo hii alikuwa kwenye ndege akihubiri kama ambavyo watu tunaona wainjilisti hao wakipanda kwenye mabasi wakihubiri. Sasa yeye alipanda kwenye ndege. Alafu hii video anasema hivi: kama nilivyokuwa nikisema, ujumbe wangu wa kinabii kwa California ni huu. Kuna wingu jeusi juu ya California ambalo linaonyesha hali ya mji huu, giza. Ni kama siku za Nuhu wakati dunia ilifunikwa na mafuriko kwa sababu ya uovu. Nawaambia, ghadhabu inakuja Los Angeles. Kwa hiyo rekebisheni mambo yenu na Mungu. Ikiwa haumjui Yesu Kristo, fanya mambo kuwa sawa naye. Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zako. Alifufuka baada ya siku 3. Yuko hai. Yeye ndiyo Mungu wa kweli pekee. Lakini mshahara wa dhambi ni kifo, moto wa milele. Anakupenda. Tubu, weka imani yako kwa Yesu leo. Mungu awabariki nyote. Mungu awabariki. Sasa msikilize akiongea hii part.
As I was saying, my prophetic message for California, there's a dark cloud that's over California, which is the condition of the city, which is darkness. Just like in the days of Noah, when they flooded the earth because of the evilness. I tell you that wrath is coming to Los Angeles, so make things right with God. If you don't know Jesus Christ, make things right with him. Jesus Christ died on the cross for your sins. He rose again in 3 days. Almost done. He's alive. He's the one true God. But the wages of sin is death, hell forever. He loves you. Repent. Put your faith in Jesus today. God bless you guys. God bless you.
Kwenye caption ya hii video ameandika, hili ni onyo lingine la kinabii nililolitangaza nikiwa kwenye ndege ya Spirit Airlines nilipotua Los Angeles mnamo Januari 3. Hii ilikuwa mara ya pili kujaribu kulitangaza, kwani mhudumu wa ndege alijaribu kunizuia mara mbili, akija karibu kabisa na mimi. Sikujua kwamba baada ya siku chache tu moto huu ungeanza. Bila shaka watu wengi hawakusikiliza, lakini najua Bwana alinileta huko kwa wakati kama huu. Mungu daima hutuma onyo kabla ya maangamizi, kama inavyosemwa katika Waebrania 2 mstari wa kwanza. Naomba watu wengi waje kwa yule wa pekee anayeweza kuokoa, kurejesha na kutoa wokovu, Yesu. Sasa huyu ndo Whitney Lynn ambaye ni nabii, mwinjilisti, mwimbaji, mwandishi wa nyimbo, mwigizaji, ambaye video zake sasa hizi ambazo alitabiri hiki ambacho kinatokea Los Angeles zimekwenda viral sana na comments nyingi sana kwenye ukurasa wake wa Instagram, watu wakisema I say hiki ulichokisema ni kweli kabisa, Los Angeles inakipitia. Basi ndio hivyo, mambo haya ya LA tayari yamekwisha anza kuhusishwa na ghadhabu ya Mungu. Nimekuwekea makala 360 ambayo tumeelezea hii pia kwamba je, Marekani inaadhibiwa, na vile vile tumeelezea kibiblia ikoje kwa kuangalia ghadhabu za Mungu kwa nyuma akihusisha moto, lakini pia Quran, na ambapo DJ Sma ameelezea pia kwa upande wa Quran hizi ghadhabu za Mungu zikoje pale ambapo wanadamu wanapokuwa wanakosea. So sikiliza makala 360 hiyo itakupa mwanga mkubwa wa jambo hili.
Kila siku inaanza na safari.
Oya kwa Lumumba Kariakoo. Kariakoo moja sasa tuondoke.
Lakini je, safari yako inaweza kukuletea ndoto kubwa zaidi? Kuwa mshindi wa zawadi ya ndoto zako kila unapoagiza na kusafirisha mzigo wako na Silent Ocean, unaingia kwenye nafasi ya kushinda gari mpya kabisa, Toyota Harrier Anaconda.
Dada, fungua nauli.
Wakati unapoanza kuamini, ndoto inaweza kukurudisha kwenye uhalisia. Je, umechukua hatua? Maisha yako na biashara yako vinaweza kubadilika kwa agizo moja tu. Weka oda yako leo na safirisha na Silent Ocean. Ukiagiza hujapoteza.
Hello? Yes, mizigo yangu iende pale pale. Go down the silent ocean.
Tunasafirisha biashara yako, tunatimiza ndoto zako. Agiza, safirisha na shinda. Vigezo na masharti kuzingatiwa.